Haya, sasa mmeshinda goli 2-1 na leo ni mwaka mpya.
Tunashukuru Mungu kwa sababu sio, unajua tukija tunakuja kutafuta pointi tatu uwanjani. Hatukai nje ya uwanja alafu tukachukua. Alafu siku zote hawa wadogo tunasemaga ile usungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Yaani kumchungulia unamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako ndo mnaenda kupambana.
Maana yake nini?
Kwenye ligi hii sisi tunajua wote wadogo, ndio maana unamuona Simba afungiki. Wako wote wanakuja na wakifika kwa Simba wanamkamia, lakini wakimkamia wakija huku wanaadhirika kama ulivyoona leo.
Kwa hiyo nyie mkubwa mwenzenu ni Azam.
Sisi wakubwa wenzetu wao kina Al Ahly kina nani, ndio maana leo unaona watumishi hewa wote wako hapa. Akiingia tu raundi ya kwanza ya pili, unaona kabisa wakubwa wenzetu leo Kaizer Chiefs akisikia anacheza na Simba yupo kundi moja anatetemeka. Kule unawaona kule kafu wakipanga makundi unaona Simba anakuwa wa kwanza yeye katika wale wababe anakuwa wa kwanza, alafu anapangiwa na wengine wa kawaida. Lakini je, wenzetu mwaka wangapi? Unafika wa 10 hawajafanya vizuri kwenye kimataifa. Kwa hiyo hawa watoto wetu wacha tuwafundishe mpira, lakini hiki kikombe si kila siku tunakichukua.
Lakini Mzaramo, dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa ngumu sana, mpaka yani mlionekana mashabiki wa Simba hamna raha, lakini kipindi cha pili umekuja kuwafurahisha. Haukupata shida yoyote kwenye kipindi cha kwanza mlipokuwa mnakosa kosa?
Mashabiki wasiokuwa na raha mimi sikuwaona, labda nyie mmewaona, lakini kwenye Simba unawaona kuna mashabiki mandazi, kuna wengine wanaojua mpira, ndo tupo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hao waliokosa raha, ilikuwa Simba tunashambulia muda wote, muda wote mpaka wanafikia hatua pale kimewekwa kitu, mimi nawaambia kitu gani? Tumepata mpaka penalti tumepiga tumekosa. Lakini kwa kuwa tuna kocha mwenye kujua mpira na kocha aliyofundisha wachezaji wazuri, wachezaji wameenda mapumziko, wamepewa maelekezo, walivyorudi mmeona tulivyokifanya. Tulikuwa magoli mepesi tu yanaonekana tunafunga.
Vipi Pape Sakho sasa na Sadio Kanouté waondoke au wabaki?
Kwani uliambiwa wanataka kuondoka?
Zipo taarifa zinazungumza kwamba wachezaji hao wanaweza wakatolewa kwa mkopo.
Hayo maneno utamtoa yule Sakho umtoe kwa mkopo wapi? Si tutapata hasara sisi. Umkampe nani? Tumpe Azam anayotaka kushuka daraja au tumpe Utoponga? Utoponga umpe wa kazi gani hiyo? Yule Sakho yupo na umri wake mdogo, tunahitaji afanye makubwa makubwa. We Sakho sasa hivi ukimuona ndo siku hiyo kocha kakasirika kaamua, leo hawa kasi winga Morrison winga Sakho aisee pale katikati hatari. Watu watavunjika miguu, maso zitataiti, watalala na viatu. Kwa hiyo ukiangalia Simba hii kasi yake sio mchezo. Wewe unadhania ukimwangalia Sakho utamfananisha na yule nani yule mkongomani anaoweka nywele Jesus Moloko, utamfananisha na Sakho? Chenga moja kupiga mtihani. Wewe umemwona Sakho anakuwa anawatafuta mabeki, yuko wapi? Piga chenga ya kwanza, piga wa pili, anakwenda.
Kwa hiyo NBC Premier League msimu huu ni kawaida, yani ni kawaida.
Sisi tuna misimu karibuni 8 ya kuchukua ili kombe back to back, lakini tumeamua pia na hao wanaotangulia visiwani Zanzibar kile cha maji chumvi pia hawakipati, tunakihitaji, na hii yote ni kwa ajili ya jeuri yao. Tumeamua sasa hivi asichukue kitu.
Lakini mlikuwa mnasema kwamba Mapinduzi Cup ni makombe madogo na nini na nini, mnapambana na makubwa ligi pamoja na makombe mengine ya kimataifa, na msimu huu bado mnahitaji pia na Mapinduzi kumbe?
Tunakwenda kama kuwakomoa tu wasikipate na watu tukutanishe huku huku kwenye robo finali, nusu finali, tumalize kabisa akae. Alafu yule atakao nani, kama tutazema huyu anakizi basi tumpe. Ile sie tulimuonea huruma kwa sababu alikuwa kakosa vyote, alafu ukiangalia wanamlaumu nani rais wetu wa TFF, sijui mara marefa wabaya, mara nani wabaya. Sasa hivi hawasemi. Kila siku tunaona marefa wanakuwa kama wa vipofu. Tunaona watu wote tunaona, lakini hawasemi. Kwa hiyo sisi ile tumewapoza tu.
Tunajua siku zote Yanga ni baskeli ya miti. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Kila siku tunasema hivi, Yanga ni sawa na baskeli ya miti. Kwa nini nasema hivyo? Siku zote Yanga wanapewa pipi kama watoto wadogo. GSM, sikia, GSM, huyo GSM ambao ndio mtu anayemtegemea, ambao wanaweza wapa hizo pipi, aliwaambia hivi, ubingwa mkikosa niulizeni mimi. Sasa wajiulize kwa nini mpaka sasa hivi Heli hajasema chochote kuhusu swala la ubingwa.
Waambie
Sisi tushajua miaka 4 wao wanaongoza ligi, sisi tunakuja kumalizia. Simba ndio baba lao. Simba ndio timu pekee sasa hivi ambayo inashiriki mashindano ya shirikisho.
Sawa eh? Hivi unavyoona sasa hivi tumeshapangiwa timu ambazo unazojua. Na hivi tunavyokuambia Simba sasa hivi tunajipanga na mashindano makubwa. Haya mashindano madogo madogo huwa tunakuja tunacheza tu kama hivi. Na niwaambie tu kimoja, Azam. Azam wameongopewa kwamba eti wanakuja kumfunga Simba. Simba ni dhaifu. Simba sio dhaifu. Angalia mchezaji anaitwa Sakho. Yule mchezaji anaitwa Sakho ni mchezaji ambaye unyumbulifu wake unamuona kabisa kwamba pengo la Miquissone tayari limeshazibika. Niwaambie wana Simba wenzangu, tusihangaike sijui Chama arudi si nani arudi. Sisi tuendelee kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Sisi tunaomba washabiki watulie, watulize nafsi zao. Simba inafanya vizuri. Kingine namuonea sana mdogo wangu. Subiri. Namuonea mdogo wangu sana Msheri. Msheri asijisifu sana kuja Yanga kuona kama ni kipa mdogo. Muulize Kabwili, Kabwili hata miaka 22 hana. Amepewa mkataba wa miaka 4. Msheri ajiulize leo Kabwili kaondokaje pale Yanga? Na kweli akafanyaje? Imekuwaje? Sasa aangalie na yeye. Aangalie na yeye. Usione wakifanya hivi wanashangilia nini? Wanashangilia chakula ambacho wanakipata baada ya mechi. Kwa hiyo wahakikishe wanafanya vizuri ili mwisho wa siku waje wapambane na Simba. Na kingine nimwambie tu Salamba, ndugu yangu Salamba, Dominic Salamba. Yule bwana kama vipi aende tu akatafute nafasi yoyote ya kwenda kutafuta hata udereva au ukonda. Uchambuzi hauwezi. Huyu Manula ni golikipa ambao tunamtegemea kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia hata nchi za wenzetu zinamtaja Manula. Kwa nini? Manula ameingia robo finali. Ameingia robo finali mara mbili. Umeelewa? Ameingia makundi mara mbili. Lakini huyo huyo Manula ndio mchezaji pekee mpaka sasa hivi anayeongoza kwenye nchi yetu, ndio Tanzania wani. Huyo Diarra wao amecheza nchi gani, mwaka gani, mashindano gani ili tumshindishe? Manula sio kujifunza kwa Diarra, Diarra ajifunze kwa Manula. Na huyo narudia tena, hata huyo Msheri aangalie tena, aendelee kujifunza kwa huku. Lakini tunamwambia kitu kimoja, Yanga acheni tabia mbaya, tumewachoka. Viongozi wanafanya tabia mbaya, makipa wanafanya tabia mbaya, wakina Mama Jei wanafanya tabia mbaya. Nyinyi mnacheza mpira au kazi yenu ni tabia mbaya? Sasa nawaambia hivi, 2022 imeshaingia. Wale jana tunajua Heri jana alikuwa na bahasha tatu. Umeelewa? Kwa Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ilikuwa inacheza na Simba, wamewafanya mpaka wachezaji wetu wamekuwa majeruhi. Mugalu ndio leo amecheza. Sakho kama vile unavyomuona, walikuwa wamejizala chini, wamelala chini. Wai jana wamefungwa goli 4, wasilale chini. Na usiku ule ule wameondoka, tunajua mpaka wameletwa na ndege. Mavunde analeta wachezaji wa Dodoma Jiji kwa ndege, alafu wachezaji wafungwa goli 4 anapiga makofi hivi. Maana yake nini? Timu ishauzwa jana. Mechi ya jana ilikuwa imenunuliwa mwanzo mwisho. Ni wasifu Azam wamecheza mpira mzuri, wamejaribu kufanya kile ambacho kinatakiwa. Azam kama Yanga wanasema Azam wao ndio dabi. Azam na Yanga dabi yao sio hiyo wanavyofikiria wao. Dabi ya nchi hii sasa hivi ni Simba na Azam kweli, kwa sababu angalia mpira uliochezwa leo, hauna mpira shida yoyote. Wachezaji wetu tumeweza kukosa magoli mengi, tumekosa penalty. Niwaambie mashabiki wasimlaumu mchezaji wetu kukosa penalty. Kukosa penalty kitu cha kawaida kabisa. Wasilalamike. Na Bwalya usijisikie vibaya. Tunakupenda, tunakuheshimu. Hivi vitu unavyovifanya uwanjani sio wenyewe vinatupa raha. Wachezaji wote waendelee, wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi. Na sisi wenyewe mashabiki tuendelee kula bata. Tuendelee kula mtoli, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Eh bwana Simba baba yao, Simba! Simba!